Mfalme wa mataifa, wewe ni wa thamani sana, mwana-kondoo wa Mungu uliyechinjwa, umerithi heshima, sifa na uwezo, mwana-kondoo wa Mungu uliyechinjwa. Mfalme wa mataifa, wewe ni wa thamani sana, mwana-kondoo wa Mungu uliyechinjwa, umerithi heshima, sifa na uwezo.
Luka 1:26. Maandiko inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti. Tutakumbuka ya kwamba ni Luka ambaye anaandika barua hii. Pia Luka alitembea na Paulo, lakini anapoandika hiki kitabu ameichukua ile wazungu wanasema ya kwamba an account. Haleluya. Ameandika kulingana na venye aliongea na watu wakati huo. Kwa hivyo anaandika kitabu hiki na anaanza akisema, mstari wa 26 anasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti. Kwa hivyo huyu Luka anaandika historia fupi kuhusu maisha ya Yesu, na anaandika jinsi Yesu alipatikana katika ulimwengu huu. Siku ya leo watu ambao wanapo celebrate Christmas, ni muhimu mimi na wewe tutambue ya kwamba Christmas is not about wanadamu. Christmas is about Jesus. Ya kwamba tunapoingia katika masuala ya Christmas, okay, kuna masuala tatanishi na kuna venye watu wanasema ya kwamba Yesu pengine hakuzaliwa tarehe 25. Lakini wewe unaweza chukua tarehe yako. Unaweza chukua wakati wowote uweke ya kwamba Yesu alizaliwa wakati wewe unataka. Lakini ni kwa nini Yesu alizaliwa? Hiyo ndio jambo la maana. Yesu alizaliwa katika ulimwengu huu ni kwa sababu wanadamu walikuwa wanahitaji mkombozi. Wanadamu walikuwa wamezaliwa katika hali ya dhambi. Na kwa sababu walikuwa wamezaliwa katika hali ya dhambi, walihitaji mkombozi ambaye angeweza kuwatoa katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo mimi na wewe lazima tutafakari hayo. Tukumbuke ya kwamba Yesu alipokuja hapa duniani alikuja kuondoa dhambi. Ndio maana Yohana anasema katika kitabu cha Yohana 1:29, Yohana anasema mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu. Yesu alikuja duniani kuondoa dhambi, maana mimi na wewe tumezaliwa katika asilia ya dhambi. Mimi na wewe tumezaliwa baada ya Adamu. Maandiko inasema ukisoma Warumi 5:12 na 14 inasema ya kwamba hata wale ambao hawakutenda dhambi walihesabiwa kuwa wenye dhambi ni kwa sababu ya mwili ambayo tuko nao. Na Yesu Kristo anakuja kuzaliwa kwa mwili huu. Na huu mwili anazaliwa katika huu mwili, lakini tukumbuke ya kwamba Yesu hakukuwa mbegu ya mwanadamu. Yesu hakukuwa mbegu ya is not a seed of a man. Yeye hakukuwa mbegu ya mwanaume, alikuwa mbegu ya mwanamke. Scripture inasema katika kitabu cha Genesis 3:16, 17, 18, Mungu anamwambia shetani, anamwambia ya kwamba mbegu ya mwanamke. Anasema mbegu ya mwanamke ita bruise your head. Anapoongea kuhusu mbegu ya mwanamke, anaongea kuhusu Yesu. Na ndio tunapata historia hapa fupi. Luka anajaribu kutupatia historia fupi jinsi Yesu alipatikana katika ulimwengu huu. Maandiko inasema katika kitabu cha Yohana 1 inasema pale mwanzo palikuwa na neno, na neno lilikuwa na Mungu, na neno lilikuwa Mungu. Inapoongea kuhusu neno, inaongea kuhusu huyu Yesu. Andiko tena inasema katika John 1:14, 13 na 14 inasema ya kwamba the word became flesh and dwelt among men. Neno hili lilifanyika mtu. Tunapoongea kuhusu mtu, tunamuongea kuhusu Kristo Yesu.
Na ndio maana tunapatiwa historia fupi hapa na Luka. Luka anasema ya kwamba mwezi wa sita, anaposema mwezi wa sita anamaanisha huu mwezi huu wa sita tayari habari ilikuwa imepatiwanwa Elizabeth pamoja na Zakaria. Walikuwa wamepata habari ya kwamba watapata mtoto na jina lake linaitwa John. John alikuwa akuje katika ulimwengu ili atengeneze mapito ama atengeneze njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. John alikuwa akuja ulimwenguni ili apatiane habari. Habari ya nani? Alikuwa akuja apatiane habari ya Mwokozi. Aongee kuhusu Yesu Kristo. Na tunaona katika maandiko Yohana alikuwa mkubwa kwa Yesu kwa miezi 6. Bwana Yesu asifiwe. Katika miezi 6 alikuwa mkubwa kwa Yesu. Na ndio tunaambiwa hapa mwezi wa 6 malaika Gabrieli. Na tunapoangalia kuhusu Gabrieli, Gabrieli alikuwa malaika ambaye alikuwa analeta tu habari njema. Haleluya. Lakini tunapoongea kuhusu Mikaeli, Mikaeli alikuwa analeta nini? Vita. Mungu angetaka wakati ule wa Old Covenant pengine kupunish watu, Mikaeli ndiye angekuja. Lakini sasa hapa tunaona baada ya miezi 6 kuna malaika tofauti anakuja, jina lake linaitwa Gabrieli. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu walikuwa wameangamia kwa dhambi muda mrefu. Walikuwa wameumia, dhambi imeleta maafa. Pale mwanzo hapakukuwa na vifo, lakini vifo vililetwa na dhambi. Mahangaiko, shida na magonjwa yaliletwa na dhambi. Lakini wakati huu sasa, baada ya miezi 6, baada ya Yohana Mbatizaji, Elizabethi kuconceive Yohana Mbatizaji, baada ya miezi 6 habari inaletwa. Dunia ilikuwa imeongojea hii habari. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo pengine unaweza fikiri shida yako, pengine unaweza fikiri shida yako pengine ni pesa. Unaweza fikiri pengine shida yako ni bwana wako. Unaweza fikiri pengine shida yako ni mke wako. Lakini shida ya mwanadamu kutokea zamani ni dhambi. Na Mungu sababu alitupenda, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana. Alimtoa mwana ni kwa sababu ya dhambi ambayo inaangamiza wanadamu. Na hadi siku ya leo dhambi bado inaangamiza wanadamu. Effects ya dhambi bado haijatoka. Siku ya leo dhambi bado inaangamiza wanadamu. Wanadamu wanahangaika kwa sababu ya dhambi, na Mungu amekuja. Siku ya leo tunapo celebrate Christmas, lazima tutambue kwamba Yesu alikuja kwa nini. Katika ile pendo Mungu anamtoa mwana. Luka 1:26 maandiko inasema ya kwamba mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu. Gabrieli hakutumwa na mwanadamu, alitumwa na Mungu kwa sababu ya pendo. Pendo linakamilika panapo mwana. Mungu anamtoa mwana. Mara kwa mara tunajua ya kwamba mbingu imejawa na vitu vizuri. Kuna vitu vikubwa katika mbingu mzima. Kuna dhahabu, kuna malaika wazuri, kuna vitu vizuri vizuri katika mbingu mzima. Mungu hakuchukua hizo vitu. Anamchukua Yesu, anamwambia Yesu, enda ulimwenguni. Lakini kabla Yesu hajakuja, Mungu anaandaa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mfalme akikuja pale lazima kuandaliwe. Kabla Yesu hajafika katika ulimwengu huu, Mungu anaandaa John the Baptist. Yohana Mbatizaji anaandaliwa ili alete habari ya Yesu kwanza. Maandiko inasema kwamba huyu Yohana Mbatizaji anapatiwa Roho Mtakatifu akiwa kwa tumbo ya mama yake. Ni kwa sababu Yohana Mbatizaji alikuja na akaanza kuongea kuhusu huyu Mwokozi. Manabii wa zamani waliongea kuhusu huyu Yesu Kristo. Mtakatifu Petero anaandika, anasema ya kwamba manabii walichunguza chunguza na kutafuta tafuta na kutaka kujua habari ambayo nyinyi mmepokea siku ya leo. Habari ambayo nyinyi mmepokea siku ya leo ni habari ya neema. Na hii habari ilitafutwa na manabii. Manabii walitamani sana. Kina Elisha, kina Elijah, manabii wakubwa wakubwa, hata kina Musa walitamani kuona siku kama hii ambayo wewe umeona siku ya leo na hawakuona. Kwa hiyo wewe furahia ya kwamba siku hii ni siku nzuri, kwa sababu Mungu amemtuma mwana.
Na jinsi amemtuma mwana, mwana amefika duniani, na jinsi amefika duniani amekufa na hakubaki kaburini, alifufuka. Siku ile tunaishi kwa sababu Yesu alifufuka. Paulo anasema ya kwamba maisha niishio si mimi ninaishi, bali ni Kristo aishie ndani mwangu. Siku ya leo tunaishi na maisha ya mtu mwingine ni kwa sababu alikuja akaamua kutupatia maisha yake. Katika mwezi wa 6, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Haleluya. Mara kwa mara tunasema Yesu wa Nazareti sababu alizaliwa kule. Haleluya. Yesu alizaliwa, kuna kijiji fulani inaitwa Bethlehem. Na Bethlehem inamaanisha a place of bread. Haleluya. Na alafu tena huko Bethlehem ni a city of David. Bethlehem Ephratha. Bethlehem Ephratha inamaanisha ya kwamba kuna Bethlehem inamaanisha mkate na Ephratha inamaanisha fruitfulness. So ya kwamba wanadamu wamekaa muda mrefu bila kutoa matunda. Lakini sasa mimi Yesu ninapokuja, kuna pale scripture Yesu anasema ya kwamba mimi ndio mkate wa, anasema mimi ndio mkate wa uzima. Kwa hivyo Yesu anapokuja, tunapokula yeye kama mkate, kuna wakati anasema ya kwamba mwili wangu ni mkate kweli kweli. Anasema ya kwamba mkule nyama yangu. Wakati tunakula hili neno ambalo lilifanyika nyama, wakati tunalikula tunatoa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, it will never fail. Every other thing will fail, but the word of God will never fail. Maandiko inasema kwamba neno litasimama. Inasema ya kwamba ya ulimwengu yatafanya nini? Kila kitu itapita, hata siku hii ambayo watu wana celebrate at Christmas itapita tu. Na utaona watu bado watarudi, pastor niombeeko, pastor nifanye, itapita. Ni siku moja tu itapita. Lakini lazima tutambue ya kwamba Christmas ni mtu. Jina lake ni Yesu Kristo. Na huyu Yesu Kristo ndio atakusaidia kama wewe uko hapa duniani, na tena kuna maisha ya baadaye baada ya dunia hii. Maandiko inasema kwamba mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa kule Nazareti. Alitumwa Nazareti kufanya nini? Unajua kuna watu wanaweza tuma kukuletea habari, na kuna mahabari tofauti tofauti. Kuna watu ukiwaangalia hivi tu unajua kwamba huyu ameniletea habari fulani. Na wengine wanaanza kucharaza nduru. Sababu kuna mtu amekuja asubuhi na najua huyu mtu akikuja kwangu anakujanga kuleta habari fulani. Lakini wakati huu Gabrieli amekuja, na amekuja katika kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mara kwa mara mfalme, nilikuwa nakwambia kwamba mfalme akizaliwa, mfalme akikuja, tuseme kwa mfano Uhuru anataka kukuja mahala hapa. Oh, sorry. Ruto. Ruto is our president, isn't it? Nilikuwa nimesahau. Ruto akikuja hapa, lazima kuna watu wanaandaa. Lazima habari itumwe kwanza. Lazima habari itumwe ya kwamba mfalme anakuja mahala hapo. Na lazima vitu vizuri vizuri viandaliwe. Lazima pengine wanajeshi wakae tayari pamoja na askari ya kwamba mfalme anakuja mahala hapa. Hii haikukuwa tofauti. Ilikuwa the same thing. Kabla Yesu hajafika, tayari Yohana alikuwa ameandaliwa, na tayari malaika tayari walikuwa wameandaliwa kama askari. Mstari wa 27 maandiko inasema, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Maandiko inasema ya kwamba kwa mwanamwali bikira. Tunaposema bikira tunamaanisha kwamba kitu chochote ambacho hakijatumiwa. Na in this case wakati tunaongea kuhusu Mariamu kama bikira, Mungu alichoose kutumia Mariamu si kwa sababu Mariamu alikuwa na pesa mingi. Hapana. Si kwa sababu Mariamu pengine alikuwa tajiri. Si kwa sababu Mariamu pengine mandugu yake walikuwa pengine wanafanya kwa serikali. Alichukua Mariamu ni kwa sababu ya neema tu. Hakuna kitu kingine. Ni kwa sababu ya neema.
Na wakati huu, wakati Mariamu anachaguliwa, si ati yeye peke yake ndiye alikuwa mwanamke Israeli. Israeli kulikuwa na wanawake hata wazuri kuliko Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao pengine walikuwa na masomo ya kutosha, lakini si ati Mungu aliwaendea wao. Mariamu hapa anachaguliwa kama mtu ambaye hana chochote, hana hata kukuwa anajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hata Mungu bado anatumia watu ambao hawajajulikana. Saa hizi pengine mimi nahubiri injili hapa Congregation of Grace, watu hawanijui. Lakini kuna wakati ambapo Mungu atani expose katika ulimwengu mzima. Na ndio utasikianga watu wanasema ati mhubiri mpya amekuja. Si mpya, nimekuanga tu kutokea zamani. Nimekuanga tu kutokea zamani, lakini wakati wangu wa kukua exposed haijafika. Wewe pia wakati wako wa kuwa exposed pengine haijafika. Mungu anataka kukuandaa. Unajua Mungu hataki aibu. Mungu huwa anaandaa watu kwanza. Na anapokukuandaa wakati fulani anakuweka kwa umati watu wakuone. Unajua tunapo represent, unajua kabla huja represent president katika taifa la Kenya, kama huja represent president wa Kenya lazima uende training. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema katika kitabu cha Marko 3:13 inasema ya kwamba ati Yesu aliwachagua wanafunzi. Na alipochagua wanafunzi hakuwachagua tu na kuwatuma. Maandiko inasema aliwachagua na akakaa pamoja na wao. Kwa nini alikaa pamoja na wao? Ili wamtambue na wamjue. Siku ya leo Mungu anaweza kuwa pengine alikuchagua na umekaa pengine miaka 5, miaka 6, unasema jameni, hii mambo ya huduma pengine imekuwa ngumu. Mungu, nimejaribu kukufuata lakini mambo yangu bado inaharibika. Mungu anakuandaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameingia kule Nazareti katika kijiji, anamchukua mwanamke mmoja. Lakini maandiko inapatia Mariamu sifa moja. Maandiko inasema huyu Mariamu alikuwa bikira. Haleluya. Hajatumiwa na mtu yeyote. Na ndio siku ya leo huwa tunasema hata wasichana wetu ni vizuri pia wakue katika hali hii. Siku ya leo makanisani wahubiri vitu kama hii. Kihubiri vitu kama nasema pasi wewe ni mtu ya zamani. Sio mtu wa zamani. The gospel teaches so. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba alipatwa Bikira Mariamu, na maandiko inasema ya kwamba alikuwa ameposwa tayari. Inamaanisha alikuwa engaged, isn't it? Leo engagement ya leo hata kabla mjaengagewa kuna uvirgin kweli? Yaani hata mlisalimiana tu kwa barabara, habari yako nini, na mkabebana mkaenda naye kwa nyumba, ubikira ikaribikia huko. Yaani harusi hata haijafika, lakini ubikira ulifanya nini? Uliharibikia huko kitambo. Lakini maandiko hapa inasema ya kwamba huyu alikuwa ameposwa na Yusufu, na maandiko inasema kwamba alikuwa bikira. Na huyu bikira sio uongo. Kama Mungu mwenyewe anasema alikuwa bikira, inamaanisha alikuwa bikira. Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba mimi sitawawacha wale kuwapungukia. Na tena huyu Mungu anasema yeye anajua mambo ya siri. Waebrania 4 inasema ya kwamba huyu Mungu kila kitu ni uchi mbele yake. Hakuna kitu Mungu hajui. Leo tunaenda kuunganisha maharusi, lakini utapata ya kwamba hakuna ubikira hapo. Mtu hata amevalishwa neti, sasa wanafungua neti, unafungua nini? Huyo mtu akuje tu kama tunaonana naye peupe, tumwekelee mkono tuambie nendeni muishi. Bwana Yesu asifiwe. Ukristo, wacha niwaambie, Ukristo uko na kimila yake. Kila pahali kuko na kimila. Hapa kimila ya Ukristo, kama wewe ni msichana hata kijana, lazima ubikira ufanye nini? Ukue. Leo ati pengine umekutana na boyfriend huko kwa barabara, ati anakuambia tusipolala na wewe, tunawachana. Ati tusipolala na wewe ati haunipendi. Wacha ikue. Bwana Yesu asifiwe. Kama upendo ni kuharibu ubikira, heri ifanye nini? Heri tuachane. Kwani Mungu hawezi leta mwingine? Maandiko inasema hapa kwamba Bikira Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tukiongea kuhusu mambo ya ubikira wanasema ati pastor, unajua hiyo sio neema. Wewe kama uliharibu yako, wewe endelea kuharibika. Lakini wale ambao bado hawajaharibika, wacha wakue katika hii state ambayo Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Na by the way, unaona mtoto akiwa bikira kama ni msichana, ule Mtu ambaye atamchukua huyo mtu ataheshimu mama ya huyo mtoto sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kuna mambo ambaye Biblia inataka sisi tufuatilie. Maandiko inasema ya kwamba Mungu alimtafuta bikira. Unajua juzi nilikuwa nasoma Koran. Unajua mnachukia Koran nyinyi. Lakini saa zingine jaribu kusoma upate ukweli. Kuna pahali sura 19:19 inasema, hiyo Korani inasema ati huyu Mariamu alimzaa Yesu, wanamuita Isa bin Mariam. Mpaka Korani inajua Yesu alizaliwa kupitia kwa bikira. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wanasema ni mtoto ambaye hakukuwa na baba, which means wanajua baba yake ni nani, lakini hawataki kusema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alichagua Mariamu ni kwa sababu bikira ni mtu ambaye hajakutana na mwanaume. Na mtu ambaye hajakutana na mwanaume, kulikuwa kunatakikana mbegu ambaye ingekuja duniani isiyo ya mwanaume yeyote katika ulimwengu huu. Na hiyo mbegu ikuje itununue sisi ambao ni mbegu ya mwanaume. Huyu Joseph at some point alikuwa anataka kutoroka hii maneno. Aliposikia ya kwamba Mariamu ako na mimba, alikuwa anataka kutoroka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini malaika anakuja usiku anamwambia wewe, Bwana Yesu asifiwe. Unajua zamani kama ungekuwa bikira ungeolewa. Ungeolewa ungekuwa bikira. Lakini siku hizi mambo ni tofauti tu. Haleluya. Haungekuwa bikira, kama haungekuwa bikira haungeolewa. Maandiko hapa inasema ya kwamba huyu malaika alikuja kwa bikira. Mungu alichagua bikira sababu alikuwa anataka ijulikane ya kwamba hakuna chochote hawezi kufanya katika ulimwengu. Na mbegu ambaye alikuwa anataka, hakuwa anataka mbegu ya mwanaume, sababu mbegu ya wanaume yote ilikuwa imefanya nini? Imetenda dhambi. Mbegu ya mwanaume ni ile ya Adamu, na sisi wote ni mbegu ya mwanaume. Whether wewe ni msichana ama wewe ni mvulana, sisi wote ni mbegu ya mwanaume. Lakini sasa tumekufa, roho zetu zimekufa. Ilibidi mwanadamu azaliwe kama mbegu ya mwanamke kupitia katika Maria. Yesu alizaliwa ili damu yake itumike kama dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo Yesu amezaliwa. Na amezaliwa kama mbegu ya mwanamke inayokuja kuharibu kazi ya shetani. Yesu hakukuja hapa duniani kuua shetani. Wakristo lazima tujue hivyo. Unajua mara kwa mara tunafikirianga ati Yesu alikuja kuua shetani. Hakukuja kuua. Yesu alikuja kuharibu kazi ya shetani. Na hata wewe leo umepatiwa mamlaka ya kuweza kufanya nini? Ya kuharibu hiyo kazi ya shetani. Mstari wa 27 inasema, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu. Kwa hivyo mwanamke ukifika miaka ambayo inahitajika kama miaka 25, 26, ukiposwa na mtu, Biblia inakubali. Lakini tuzingatie utakatifu pia wa mwili. Kuna ule utakatifu wa kiroho na pia tuzingatie utakatifu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema alikuwa ameposwa, mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu, jina lake ni Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake ni bikira huyo ni Mariamu. Yaani huyu Mariamu alikuwa ametoka katika ile laini ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu anaweza kukuuliza, mnasema Yesu hakuzaliwa na mwanaume, hakukuwa ni mbegu ya mwanaume, na Daudi alikuwa mwanaume. Na kwa nini mnasema Yesu ni familia ya nani? Ya Daudi. Unajua Mungu alikuwa amepromise in the old covenant, in the book of Samuel, alikuwa ameambia Daudi ya kwamba Daudi, ufalme wako hautawahi kuwa na nini? Hautakuwa na mwisho. Lakini huyu Maria huyu ni familia ya Daudi, na pia Yusufu, hata Yusufu ni familia ya nani? Ya Daudi. Sasa Yesu anapozaliwa na Maria peke yake, bado Inakuwa fulfilled kwa nani? Kwa Yesu. Ya kwamba ufalme wako hautawahi isha. So maandiko inasema kwa mtu jina lake Yusufu na mwambari wa Daudi, jina lake bikira huyo ni Mariamu. Mstari wa 28 inasema akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Malaika anapokuja katika nyumba ya Mariamu kule Nazareth, analeta habari. Lakini habari ambayo analeta ni habari njema. Na mtu akileta habari njema si anakujanga na salamu mzuri? Haleluya. Anakuja na salamu mzuri na anamsalimia. Anampatia maneno mazuri. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliopewa neema. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Mariamu ni neema tu. Si ati wewe Mariamu ulideserve. Unajua kuna watu wanakuanga na magari wanaonaga ni kama mimi nimedeserve kukuwa na gari. Na kuna watu wako na watoto wanaona ya kwamba wewe umedeserve kukuwa na hao watoto. Ni neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kuna wanawake wangapi ambao ni very beautiful kuliko wewe na wako hawana watoto? Kuna wanawake wangapi wako na magari na mashamba na vitu vizuri vizuri na hawana hao watoto? Wewe uko na hao watoto ni kwa sababu ya neema tu. Na kuna watu pia wako na mali. Kwani kuna watu wangapi wamesoma kuliko wewe na hawana mali? Kuna watu wako na madigrii hata 5 zimelala tu kwa nyumba lakini mali hawana. Wewe pengine ulikuwa unachomanga tu makaa lakini wewe ni tajiri. It is not because wewe ni mzuri sana. Unajua kuna watu wengine wanaonaga ni kama wao wako sawa kabisa. Siku nyingine katika tu hii huduma kulikuwa na jambo moja ambaye nilikuwa namkuza kwa ajili ya neno. Na tabia yake ikakuwa mbaya sana. Namfunza neno lakini haionekani hiyo neno. Na nilikuwa nimemweka kiongozi. Lakini nikamwambia siku moja, kuna mambo ambayo umefanya katika huduma ambayo si mzuri. Kwa hivyo alikuwa anahitajiwa aingie katika discipline. Nikamwambia kuanzia leo hautasimama kwa madhabahu. Kuanzia leo utaketi tu chini. Akanitumia message. Akaniambia, na sasa pastor, kama ni wewe ungekuwa kwa gate ya mbinguni ningeingia kweli? Nikaona kiburi yake bado. Haleluya. Nimempatia neema ya kuweza kufanya kazi ya Mungu, lakini tabia yake imeendelea kukua mbaya. Unapopata neema haimaanishi kwamba neema haina discipline. Neema iko na discipline. Bwana Yesu asifiwe. Neema iko na discipline. Kuna wakati you must be disciplined and you must be answerable or accountable kwa vitu ambazo umefanya. Hii kazi ambaye Maria anapewa si kazi ya mchezo. Hii si kazi ya mchezo Maria anapewa. Ni kazi ngumu. Lakini kwanza malaika anamwambia hii ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuchukue kila kitu kuwa neema. Ni vitu ambazo wewe hauja deserve. Kuna watu asubuhi ya leo mmeamuka tu, mko wazima, appetite iko juu. Yaani unaweza kula hata masamadi ya ng'ombe, appetite iko juu. Hiyo ni neema. Haleluya. Kuna watu wako na mali lakini wameamka leo asubuhi, hiyo appetite imefanya nini? Hakuna appetite, hata ni wagonjwa. Wewe umeamka asubuhi, yani uko sawa. Nimekuja kukukumbusha ya kwamba ni neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameokoka wazuri, wameokoka, wamejazwa na Roho, lakini wameamka asubuhi ni wagonjwa. Wewe umeamka asubuhi uko tu sawa na umekuja kanisa. Nimekuja kukukumbusha ni neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu lazima akumbushwe. Wewe Maria, hakuna kitu ulifanya, ndio maana Mwokozi atazaliwa kupitia kwa wewe. Hakuna kitu ulifanya. Unataka kuniambia Israeli wakati wa kukuwa na mabikira walikuwa wengi, Lakini huyu anachaguliwa, malaika anamkumbusha, anamwambia mimi nimetoka kwa Mungu nakaa katika kiti cha enzi pamoja na yeye. Nimekuja kukueleza kwamba Maria ni neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanadamu wasipotambua kwamba ni neema tu, watakuwa na vichwa mbaya. Unaona, kuna unaweza pata pengine mwanamke pengine ako na bwana na mwingine hana. Lakini utapata anamwambia vitu zingine ambazo haziingii akili. Mwenye ako na bwana anajidai ako na hata saa zingine anaambia mwingine mwenye hana bwana, ni mdomo yako ndio inafanya pengine hauna nani? Hauna bwana. Na hajatambua ya kwamba ni neema tu. Mungu amemruhusu akuwe na bwana ni kwa sababu ni neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine pengine wako na maploti wanaishi vizuri. Unacheka wenye hawana, ni neema tu. Na ni neema tu Mungu ameruhusu wewe ukae duniani leo. Neema hii ni mtu anaitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Israeli wakati huo kuna wanawake wazuri wazuri, pengine hata wenye hawakuwahi salimia mwanaume yeyote, lakini Yesu hakuzaliwa kupitia kwa wao. Lakini Mungu amechagua tu, anasema ya kwamba Maria, leo Yesu atazaliwa kupitia kwa wewe. Wewe asubuhi ya leo, hii neema Mungu amepatiwana. Amewachilia hii neema kwa kila mtu. Wewe inaweza kuwa pengine uligive up kwa maisha zamani. Pengine umesoma unasema kwamba mimi pengine siwezi pata kazi tena. Listen, depend kwa neema hii ya Mungu. Tegemea hii neema, usitegemee masomo yako. Kuna jamaa fulani alikuwa anafanya kazi ya power saw jirani yangu. Na huyu jamaa siku moja alikuwa amekata miti miaka mingi na miti imwanguki. Lakini siku moja ameenda akakata miti, na kukata miti ikamwangukia mguu. Iliharibu hii mguu yake yote upande wa chini, ikaharibu mguu kabisa. Jamaa hata akazimia. Akachukuliwa akapelekwa hospitali. Kupelekwa hospitali hapa Cherangani, wakajaribu mguu ikakataa, mpaka hata mguu ilikuwa imeanza kuoza. Sasa wakaita majirani wafanye harambee. Harambee ikafanywa, na alikuwa pia na insurance card ambayo ilimlipia pesa mingi zaidi. Akapelekwa kule Eldoret. Alipopelekwa kule Eldoret akafanyiwa ganga ganga ya mganga hospitalini. Unajua, akafanyiwa hayo yote, jamaa akapona akarudi nyumbani. Sasa nikasema jirani amerudi, si wacha niende wacha nimtembelee. Nilipomtembelea katika haya mazungumzo tulikuwa tunaongea, ananiambia mimi ninakwambia mtu wa Mungu, kama ingekuwa hii insurance card yangu singepona hii mguu. Nikamwambia hapana jirani, sio insurance card, ni Mungu alitaka upone. Sababu kama wewe umeweka hope kwa insurance card, insurance card haiponyi watu. Inachukua jukumu la Mungu kuingilia kati, daktari afanye vitu right. Bwana Yesu asifiwe. Leo hata sisi ambao ni wachungaji, kuna wakati tunakuwa wagonjwa, lakini tunaenda kwa madaktari. Lakini kabla hatujaenda huko tunaambia Mungu. Naambia Mungu nisaidie na unielekeze kwa daktari ambaye ataniponya. Ni wangapi wamepitia kwa madaktari na wamekufa? Siku ya leo kitu yoyote ambayo uko naye, tambua ya kwamba ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa sababu wewe ulideserve, ni kwa sababu ya neema. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Wacha nikwambie, kama Mungu amekupea neema fulani, ni yeye atamaliza. Maandiko inasema in the book of Philippians ya kwamba whoever has begun a good work in you, he will complete it. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamepatiwa jukumu fulani fulani, unajiangalianga unasema kwamba hao watoto nitawalea kweli, hao watoto nitawasomesha kweli, na jinsi wameingia secondary wakiwa watatu ama wanne, nitawasomesha kweli. Wacha nikwambie, neema ambayo Mungu amekupatia yeye mwenyewe ataweza kuisustain. Haleluya. Kuna watu pengine hata kuna mihuduma umepewa tu huduma ndani mwako, lakini unaona ya kwamba yeye ni mzigo. Si wewe unafanya, ni Mungu anayefanya kupitia kwa wewe. Haleluya. Mstari wa 29 inasema, naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, Akawaza moyoni, salamu hii ya namna gani? Unajua kuna watu, kuna dini fulani hapa Kenya na ulimwengu mzima imemwabudu Maria. Lakini katika masuala ya Biblia tunasema that is an error. Haleluya. Huyu Maria hata maandiko inasema ya kwamba ni neema tu Maria. Itakuwaje Maria ambaye ni mbegu ya mwanadamu? Maria ni mbegu ya mwanaume, si ndio? Maria ni mbegu ya mwanaume. Itakuwaje mbegu ya mwanaume aabudiwe? Na yeye amezaliwa na asilia ya dhambi. Mbegu ya mwanaume haabudiwi. Tunaona kuna watu wanasema niombee kwa Maria, niombee kwa nani? Kwa baba. Hapana, Maria alitumiwa tu wakati huo. Kama sasa hivi venye Mungu ananitumia mimi kuhubiri, mimi siabudiwi. Kuna yule ambaye ninahubiri ndio anaabudiwa. Maandiko inasema akasema salamu ya, akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ya namna gani? Hii salamu ni tofauti. Pengine watu wamekuwa wakinitukana tukana, wakikutana na mimi wanasema angalia venye unakaa kichwa kubwa, angalia venye unakaa mweusi wewe, angalia venye unakaa mnono hii, angalia venye umekaa mkonde wewe. Watu wako na maneno ambayo wamekuwa wakimwambia Maria. Lakini leo hii salamu ni tofauti. Unajua Mungu ako na uweza ya kuweza kubadilisha malaika wakuwe hata wanadamu. So Maria anapomwangalia malaika, malaika anakuja na habari tofauti na tena salamu yake ni tofauti Bwana. Wewe hii leo mimi nakuombea hii 2023 unapoingia, pata salamu kama hizi. Bwana Yesu asifiwe. Pata salamu kama hizi, salamu za neema. Mtu anakusalimia lakini katika salamu yake imejawa na neema. Haleluya. Unajua saa zingine tukifanya kazi ya Mungu, huwa tunafikiria tukifanya kazi ya Mungu kuna utajiri mkubwa. Wewe angalia Maria huyu. Maria huyu anafanya kazi ya Mungu na tena Mwokozi anazaliwa kupitia kwa yeye, lakini angalia maisha ya Maria. Maria alikuwa na V8. Alikuwa na real estate ngapi? Haleluya. Nani tusibadilishe Ukristo. Na sisemi ati Mungu abariki watu na hizo vitu. Ukristo lazima uelewe ya kwamba ni masuala ya kiroho. Na haya masuala ya kiroho pia yanaweza leta ufanisi katika mambo ya mwili. Maria anapokea salamu na anasema hii salamu lazima ikuwe salamu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu huwa wanapigianga tu mtu simu akiwa na shida. Na ukiona simu inalia unasema Josephine ananipigia leo kuna nini? Unajua kwamba tu huyu ako na shida. Na ukichukua tu simu namna hii hata kusalimii. Anasema tu sisi tuko na shida hapa, uko na 500 unitumie. Lakini Maria anapopata habari kutoka kwa malaika mara hii, anashangaa hii lazima iko na amani. Unajua kuna mtu tu akikupigia simu hata akianza kukuongelesha unajua unapata tu amani wewe mwenyewe. Lakini kuna mtu hata ajifanye namna gani akikupigia simu, hata ajifanye aje, anakupigia anakuambia fulani, habari ya leo, umeamuka sawa, unaendeleaje? Bado unaona tu amani inatoroka. Haleluya. Kuna watu wakikupigia simu hata kama hauna kitu ya kufanya, yaani umekaa tu bure, hauna kitu ya kufanya, yaani hakuna kitu inakusumbua, lakini akikupigia tu simu unaanza kusikia roho inadunda, hata kama anaongea vizuri lakini roho inadunda. Lakini angalia huyu anakuja na habari, lakini anapomsalimia Maria anajua ya kwamba Maria ndani ya moyo wake anapata amani. Na sisi Wakristo tunaweza geji tu kama Mungu ameongea, kama tukuna amani. Ukitaka kujua Mungu anataka uende pale fulani na umepata habari, geji na amani ndani ya roho. Ukiona amani hakuna, wachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 30 inasema, malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Haleluya. Yaani anaambiwa kwamba usiogope. Na most of the time huwa mimi nawaambia hapa ya kwamba injili yoyote ambayo unapokea na ni injili ya vitisho, Jua ya kwamba hiyo injili si ya Mungu. Haleluya. Angalia hapa, ni kabla ya msalaba, lakini malaika anapokuja anapatiana habari. Habari ya namna gani anapatiana? Anapatiana habari ambayo si ya hofu. Leo kanisani unaambiwa kwamba dada, we umerogwa. Hiyo ni habari ya furaha. Leo unaambiwa ya kwamba dada, nimeona kwamba mama mkwe yako anakuroga. Dada, nimeona ya kwamba jirani yako anakuroga. Ni habari tu ya hofu. Lakini asubuhi ya leo nimekuja kukuambia habari ya amani, ya kwamba Yesu tayari amekufa msalabani. Alizaliwa, akakufa na akafufuka. Siku ya leo nakaa kwa mioyo ya wanadamu, na unapomwamini unapata amani. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba mstari wa 30 inasema malaika akamwambia usiogope. Wakati watu leo mimi naona kanisani watu wanaogopa kuja kwenye makanisa. Ni kwa sababu kuna watu tayari ambao ni manabii wa uongo wameenda kule wakaweka vitisho kanisani. Mama ameingia pengine na nguo yake tu mzuri, lakini anaogopa kuangushwa angushwa chini. Injili ni ya upole, watu wa Mungu, na injili ni ya utaratibu. Haleluya. Na watu wote ambao wameokoka, ninawaambianga mara kwa mara, hawana mapepo, hawajapagawa na mapepo. What you need to do is to get the word of God ndani mwako, neno la Mungu likubadilishe, likubadilishe polepole wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akamwambia usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kutoka kwa Mungu. Asubuhi ya leo umepata neema. Na neema ni mtu, jina lake linaitwa Yesu. 31, maandiko yanasema tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume na jina lake utamwita Yesu. Yesu inamaanisha ya kwamba mkombozi. Ya kwamba utachukua mimba. Haleluya. Lakini Maria anajaribu kujiangalia, anaona kwamba nitapata mimba namna gani? And yet hii maneno mimi sijai participate. Unajua neno la Mungu lazima ufunzwe. Na neno la Mungu mara kwa mara lazima uulize nini? Uulize maswali. Mwanafunzi mzuri lazima aulize maswali. Angalia mstari unaofuata. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hii maana sijajua mume? Angalia, anauliza maswali. Wewe ukinifunza neno la Mungu lazima pia unipatie nafasi pia mimi niweze kuuliza maswali. Maria anasema kwamba mimi ni bikira jameni. Itakuwaje mimi nitapata mwana na ninajua jinsi wana wanafanya nini, wanakuwa manufactured. Haleluya. Na ndio maana ukiona msichana wako mdogo amekuja, anakuja na tumbo ni kubwa, unamwambia ni nini, ati anakuambia sijui. Lazima ajue hiyo kitu imekuja namna gani. Haleluya. Lazima akue tayari amezini. Sababu Maria hapa anamuuliza malaika maswali. Anaambia malaika, hii mambo itafanyikaje? Na ndio hivyo hivyo lazima tuelewe. Imani huja kwa kufanya nini? Kwa kusikia na kwa kusikia neno. Na neno la Mungu linafunzwa. Maria anataka kujua step by step. Huyu jamaa ananiambia mambo gani? Step by step nataka nijue. Ndio nikubaliane na yeye. That's why huwa tunasema amen. Amen ni ninakubaliana. Maandiko inasema ya kwamba maana sijajua mume. Mstari wa 35 inasema malaika akajibu akamwambia. Leo unajua wahubiri, kuna wahubiri wengi ukiwauliza maswali anakuambia stop it. You are insulting the spirit of God. Eh? Unajaribu kuconfuse roho ya Mungu. Nyamaza kanisani. Ukikuja kanisani nitakana unyamaze. Hapana. Huyu ametumwa na Mungu kutoka katika kiti cha enzi. Anafikia Maria. Maria tayari alikuwa trained katika tradition ya Israel na walikuwa wanamjua Mungu ni nani. Kwa hivyo alikuwa anajua kwamba imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno. Lakini kabla sijaelewa mambo yako, lazima nikuulize maswali hata kama leo ni malaika umeshuka. Kama malaika hapa anaulizwa maswali, wewe mwanadamu ambaye unahubiri tu neno, mbona usiulizwe maswali? Malaika anamuuliza, anamwambia hii mambo itakuwa namna gani na mimi sijamjua mume? Maandiko yanasema malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujia juu yako na nguvu zake aliye juu. Haleluya. Ya kwamba Roho Mtakatifu atakujia. Yaani anamaanisha ya kwamba neno la Mungu na Roho Mtakatifu, bila Roho Mtakatifu, bila neno la Mungu Roho Mtakatifu hawezi fanya kazi. Lazima kukuwe na neno la Mungu ndio Roho Mtakatifu afanye nini? Afanye kazi. Lazima watu wafunzwe neno He will testify of me. Unajua huwezi anza tu hapo kusema Roho Mtakatifu anza kufanya kazi hazijawafunza neno. Lazima niwafunze neno kwanza. Na ndio unaona hapa Maria anaelezwa neno la Mungu kwanza. Anaelezwa kwamba utapata mwana, hilo ni neno la Mungu. Na huyu mwana atakuwa mtu fulani na fulani. Na Maria anauliza hii itakuwaje? Anamwambia Roho Mtakatifu atakuja juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu atakuja juu yako. Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na ndio leo usipopata neno, neno la Mungu lisipoingia kwako, hakuna kitu utapata na Roho Mtakatifu. Sababu Roho Mtakatifu anafuata neno. Yesu tayari alisema Roho Mtakatifu akikuja lazima atafuata mambo yangu. Leo huwezi niambia kwamba ati Mungu amesema mimi niolewe na mabwana wawili. Hiyo si neno la Mungu, na Roho Mtakatifu hawezi implement. Huwezi enda against the word of God ukifikiria kwamba Mungu ata-implement. Mungu ana implement neno lake. Asubuhi ya leo mimi na wewe lazima tujue hivyo. Mstari wa 36 unasema tena, tazama jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake, yeye aitwaye tasa. Mstari wa 37 unasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Asubuhi ya leo wewe jua kwamba hakuna neno lisilowezekana. Kama Elizabeth alizaa kwa uzee wake, wewe unaweza fanya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza fanya chochote kwako kupitia katika neno lake. Unaweza jiangalia useme kwamba mimi nimefika pengine mwaka 30, mwaka 40, lakini sijaona mali. Sina mali, sina shamba, sina nini. Hakuna chochote ambacho Mungu hawezi kufanya asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo amini ya kwamba Mungu anaweza kufanya. Asubuhi ya leo ujue ya kwamba watoto wako wataenda shule ikifika Januari. Mungu anaweza fanya chochote. Pengine umesema ya kwamba hii mwaka 2023, ninapoingia 2023 nataka ya kwamba Mungu aniinue. Nataka Mungu anibariki pengine na gari. Nataka Mungu anibariki na shamba. Maandiko hapa inasema ya kwamba hakuna chochote ambacho Mungu hawezi kukitenda. Wewe endelea kuamini Mungu. Mungu anaweza kufanya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 38, Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Mariamu kuelewa ya kwamba neno la Mungu linasema hivi, akasema na wacha iwe kulingana na venye umesema. Ndio maana tunasemanga amina, wacha iwe kulingana na venye umesema. Maria alichukua jukumu moja la kuliamini neno. Maana usipoamini neno la Mungu ambalo umehubiriwa wewe, neno ambalo umepokea, usipoliamini hakuna results. Na mimi nashukuru Mungu sana huyu Maria. Maria alikuwa mtu pengine hana chochote, alikuwa masikini tu, hakuna kitu alikuwa nayo. Lakini alichukua initiative ya kuamini tu neno. Haleluya. Yaani mtu unaamini tu neno. Ndio mimi ni masikini lakini wacha niamini tu hii neno. Na alipoamini neno, si Yesu alizaliwa. Unajua lazima walipoona Maria ako na mimba walishangaa, huyu mtu bado hajaolewa lakini mimba hii mimba anatoa wapi? Pengine wengi walimcheka. Na unajua tusichana wenye pengine tumesoma pamoja, tumekuwa pamoja, ukianza kuona mwingine na mimba unamcheka. Unaanza kusema ona mtu loose kama huyu. Hata hujaoa, tujapata harusi yako, hujaolewa, lakini mimba ona. Alichekwa, lakini wanadamu watakucheka tu, lakini kama umeamini neno la Mungu na neno la Mungu ni hivyo, ni hivyo. Haleluya. Kuna vitu mimi nimefanya kwa maisha nye Mungu alikuwa ameniinstruct kufanya, nilifanya maishani, watu wakanicheka. Wakati tulikuwa tunafungua huduma watu walikuwa wananicheka. Nakumbuka kuna wakati tulikuwa tunajenga hili kanisa. Wakati huo nimeita fundi fulani hapa Matisi anaitwa Andrew. Tulikuwa tunaweka hizi posts. Na hapa yote hii manyumba mingi hazikukua. So nikasikia wamama walikuwa wanapita hapa kwa barabara, wamama wengi wakasimama wakatuangalia. Wakasema, huyu kama anajenga hapa maploti, haiwezi fanya. Alafu baadaye wakaambiwa kwamba ni kanisa, wakasema hata hiyo sioni kama itafanya. Na wakafanya nini? Wakapita. Yaani wanadamu wako na mambo yao. Lakini leo si watu wamehubiri hapa injili miaka karibu 7.
Kwa hivyo kitu yoyote ambayo Mungu anaweza fanya, wanadamu watakucheka tu. God has promised and God will do. Pengine kuna vitu wewe umeongojea miaka mingi ambayo haijaonekana. Leo mimi naomba ya kwamba hii unapoingia hii 2023, hii mambo ionekane kwa jina la Yesu.
Mfalme wa mataifa,